Tulizungumza kipindi kilichopita tukasema huyu mwathirika kitu cha kwanza anahitaji upendo, upendo wa dhati ndani ya familia, awe wazazi au wawe walezi au marafiki. Lazima kuonyesha upendo katika kumshauri aweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Tuliangalia na hatua zile kwamba anapata taarifa za ushauri kwamba aache kutumia hizi dawa za kulevya, lakini inachukua hatua, yani si jambo la leo umelala kesho umeamka yuko tayari kuja kwenye mabadiliko. Kwa hiyo ni process, na tukaona kwamba wanatofautiana kila mmoja kadiri ya kupokea, kwamba unavyomshauri kila anapokea haraka, lakini kuna mwingine atachukua kwanza mwaka moja, miwili hadi mitatu, lakini hizi taarifa anakuwa anaendelea kuzipata. Kwa hiyo sisi tunashughulika nao kwamba usichoke, na hasa wanafamilia, na nasisitiza sana kwamba tusichoke kuona kwamba huyu mwathirika sasa wa dawa za kulevya kwamba kama amechosha pale nyumbani, mnambeza, mnaona kama si kitu na si sehemu ya wanafamilia. Kumbe ule uvumilivu wa kumchukulia kwamba ana tatizo ule unamjenga hata yeye mwenyewe baadaye kuja kujikubali kwamba nina tatizo na wanafamilia wameona kwamba nina tatizo.
Kwenye eneo hilo la kunyanyapaa, ukikaa nao hawa vijana ambao wameshapata feeling ya kutaka kuacha, umewahi kuwauliza imewahi kuwaathiri kwa kiasi gani na hata kujikuta ni bora waendelee kutumia tu dawa za kulevya?
Asante sana mtangazaji na watazamaji wetu, kwamba mara nyingi sana hawa vijana ukiongea nao, kitu cha kwanza familia zinawatenga, yani kuto kuwakubali pale nyumbani, kwa sababu huyu kijana anavyoanza, tunasema anaanza kuharibu ndani, yani akikosa hela ya kununua hizi dawa, maana ataiba, atachukua TV, atachukua ile kamera yako, ataiuza kwa bei ndogo tu. Yeye tunasema anaangazia, kuangazia manake yeye amelenga kutumia, yani madhara mengine, hasara zingine yeye haangalii. Kwa hiyo huyu unapokuwa umeanza kumwambia hivyo, lakini lazima uonyeshe kwamba unapomwambia awe na matumaini ya yeye mwenyewe kwamba sasa nafika hatua kwamba jamii inataka kunisaidia, wanafamilia wanataka kunisaidia, lakini je, lugha unayoitumia
Approach.
ni ya namna gani? Kwa sababu mara nyingi sana tunawabeza, wanasema yani wewe ni teja tu, hapa nyumbani hatukutaki. Sasa aende wapi? Leo hii tunaona vijana wengi wako mtaani na tunaanza kuwapa majina ambayo hayapo hapa duniani. Hakuna mtoto anayezaliwa na mtaa.
Yeah.
Alizaliwa na baba na mama. Kwa hiyo kumbe tukitumia hiyo ya kuwashauri kwa upendo na kuwatambua kwenye familia na kuwashirikisha baadhi ya mambo fulani ya kifamilia, inasaidia sana yeye kutambua kwamba kumbe mimi wanafamilia bado wananitambua nafasi yangu. Lakini sasa kama mnamfukuza tu, aende wapi? Alafu huko anakoenda, je, ni salama zaidi kuliko hapa nyumbani?
Ni mnamsaidia.
Kwa hiyo tunasema kilio hiki usilie wewe peke yako, mlie wote pamoja, muingie kwenye kiatu chake, muonje maumivu anayoyapata huyu kijana.
Lakini wamekuwa pia wanachelewa kugundua kwa wanafamilia pale, kuanza kugundua ili kuchukua zile hatua za kumsaidia kijana wao ambaye tayari ameingia kwenye madawa. Wanakuja kugundua akiwa tayari mtu ambaye yani ameshazama, amekuwa anatumia kwa muda mrefu sana, ambao sasa ndio inafikia hiyo hatua ya wizi akikosa, na wengine wanamtenga kabisa, yani anafukuzwa hata nyumbani. Unawezaje sasa kuanza kugundua mapema kabisa kwamba huyu kuna kitu ambacho anakitumia?
Nadhani sasa ndo tunaelekea sasa kwenye hiki ambacho tunazungumza leo, viashiria. Karibu.
Ya, tunapozungumza viashiria ni ile hatua ambayo leo hii mimi mtoto wangu pale nyumbani ameenda shule au yuko pale nyumbani, yuko chuoni, yuko kwenye jamii. Sasa wengi hatuna elimu hii kwa kina, yaani kuweza kutambua vile viashiria vya mwanzo kabisa kwamba sasa huyu mtoto ameshaingia kwenye tatizo.
Mm.
Kiashiria kimojawapo tasema mtoto wako kubadili marafiki wa zamani, yaani anaanza kubadili marafiki wa awali. Hiyo ni kiashiria kimoja. Kiashiria kingine, kutokuwa mkweli, yaani kutokuwa mkweli, anakuwa mwongo, alafu anajenga visingizio.
Mm.
Nikupe mfano mmoja wapo kwamba akiwa shuleni anaanza kukwambia, baba, unajua mimi shule ile ya Central mimi bana naona babu nihamishe.
Mm.
Nihamishe, yani ile shule bana da, yani walimu hawafundishi kabisa.
Mm.
Tayari manake yani kila anachokitarajia kukipata pale hakipo, na wale marafiki zake wanaotumia si wa pale, wanasoma sekondari nyingine.
Mm. Wa pale. Mm.
Haya, labda ana simu, mazungumzo yake anapotaka kuongea au simu inaita, kuongea kwake ni kwa kujificha. Alikuwa na maendeleo mazuri sana darasani kuanzia kidato cha kwanza, shule kwenye level, japo kwamba shule za msingi wapo, maana sasa hivi wameanza darasa la tatu, wameanza kutumia dawa za kulevya, lakini tuchukulie kwa level ya sekondari, kidato cha kwanza anakuwa na performance nzuri sana darasani, halafu ile smartness, yani usafi, anajipenda na nini, lakini akishaingia hasa kwa wavulana utakuta tayari ameanza kudrop masomo, kule kujipenda hakupo, halafu utulivu hana.
Mm. Mm. Mm.
Darasani atakaa hapa nilivyoingia mimi hapa sikujua, siwezi kukaa, yani muda huu niliokaa nitaomba ruhusa, mwalimu, najisikia kwenda chooni.
Mm.
Manake nini? Ameanza kusumbuliwa na alosto, mwili ameutengeneza, yani chemical zile zimetengeneza uhitaji kwenye mwili wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuta anaanza kutoka toka darasani au drop out. Alikuwa anasoma kidato cha kwanza, kufika cha pili haendi shule, anaacha masomo. Lakini lingine, ingia chumbani kwake, utakuta pengine kuna vishungi vya sigara au kuna makopo makopo ya pombe ambazo yani hazieleweki.
Mm.
Anza kufuatilia, ikiwezekana kama kwenda hata shuleni kujua marafiki zake ni wa namna gani. Akitoka shule anachelewa kufika nyumbani. Kwa hiyo utakuta muda mwingi yuko bize. Wakati mwingine anaanza kueleza, unajua hapa nyumbani kuna kama kuna wachawi hapa nyumbani hapa. Hapa bana bibi bana, yani mimi nikilala anatokea kwenye njozi. Sasa huyo kwa sisi wataalamu tunasema moja kwa moja tayari ameshaingia kwenye matumizi ya bangi. Bangi ndio inaleta maluelue, tunaita maluelue, kwamba anaona vitu ambavyo wewe huvioni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo inamsababishia. Kwa hiyo utakapoona hizo dalili, hebu anza sasa kurudi nyuma kwamba hivi mbona mtoto wangu masomo naona sasa hivi amerudi, alikuwa msafi naona. Au mtoto wa kike, kipindi kilichopita bahati nzuri uliza swali kwamba kati ya watoto wa kike na wa kiume, mtoto wa kike utakuta ana, yani yeye yuko peke yake, lakini kundi aliloongozana nalo ni wavulana kuanzia 1 hadi 5.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio kampani yake. Tuachane na yale mambo ya kibiolojia.
Yeah.
Kisayansi tunasema kuna mwingine anakuwa na hormones za kike ambayo ni mwanaume, lakini mwanaume anakuwa na hormones za kike au wa kike anakuwa za kiume.
Mm. Mm. Za kike. Mm. Mm.
Tuachane na lile, kwa sababu hiyo utaona kwanza kabisa amebadili yale mavazi alivyokuwa anavaa awali, amebadilika. Alafu na yeye anakuwa na tabia hizo, yani hivyo viashiria ambavyo nimevisema.
Mm.
Kwa hiyo anza kuchukua tahadhari mapema kwamba sasa huyu mtoto kuna ABCD ziko nyuma.
Ukiangalia swali la Mariam hapo ameuliza kwamba kwani asilimia kubwa wazazi wanakuwa wamechelewa sana kugundua hivyo viashiria au hizo dalili, na wanakuja kugundua mwishoni kabisa wameshaathirika.
Wamechelewa kujua.
Ya, ni elimu. Ni elimu hapa tunayoitoa ndio lengo kuu, kwamba kila mmoja awe na awareness hii kwamba nitakavyoona kiashiria hiki kinaniambia nini. Kwa swali lake kwamba wanachelewa kwa sababu ya tulio wengi hatuna elimu ya utambuzi wa mtu ambaye ameshaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Ndio kikubwa zaidi. Haya mambo mengine ni tunasema yanafuata baadaye, lakini elimu tunapaswa kuielimisha jamii, kwa sababu kwenye programu hii mara nyingi huwa tunajaribu kushauri siku ya Jumatano wazazi ambao wana hata kama anaona kijana wake hizo dalili hazijafikia hizo tunazozungumza hapa, lakini ana mashaka, afike, anafika pale tunaweza kuanza kumwelekeza, akaanza kusema ndio maana unajua sasa hivi naona nilikuwa naweka 200 naona mara haipo, mara anasema shuleni tumeagizwa mchango wakati mchango haupo. Kwa hiyo ni moja ya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo swali na majibu yake ni kwamba ni elimu, tusisitize sana elimu. Wewe hapa nyinyi watangazaji hapa ndo tunasema ni ndo watoaji wa elimu ya kwanza, na tunapokuja hapa manake tunakuja kusisitiza. Kwa hiyo kila mmoja kwa sehemu yake aweze kutoa elimu hii ili kila mmoja awe na ufahamu wa jambo linalofuata au lililopo, lakini hujui ukubwa wake.
Kitu cha kwanza kabisa mzazi au mlezi akagundua au akaona hivyo viashiria, anapaswa kufanya nini?
Asante sana.
Na kuna wengine ambao watu wa kwanza kugundua wanakuwa sio wazazi, labda ni majirani pale wanagundua, lakini unajua Lucas, kuna ile unakuja kuambiwa nimemwona mtoto wako kama anavuta bangi, alafu mzazi mwenyewe unaanza kuikataa ile, yani haiwezekani, sio wa kwangu, wa kwangu mimi najua ninamlea vizuri, na yenyewe inachangia mzazi kutokujua mapema.
Yeah, ndugu mtangazaji, ni kwamba tunaita denial, yani kukataa ukweli wa jambo lilivyo, kwamba mimi nikiambiwa kwamba mtoto wangu ameshaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, labda ni aibu, ni fedheha hapa mtaani, yani kuto kujikubali wewe mwenyewe mzazi na kuchukua hatua. Kumbe majirani, ndugu, jamaa wakikuletea taarifa ni vizuri zaidi kuzifanyia kazi. Na wale ambao wanapata hii elimu sasa hivi tunavyoitoa, basi wakiona kwamba kuna dalili mojawapo, wasiangalie kwamba mimi huyu mtoto sio wa kwangu. Maanake sasa hivi kuna kasumba kwenye jamii. Mimi nikimkaripia mtoto wa, nikimkuta kijana yule anavuta, nikamwambia acha kutumia hiki kitu, ni hatari sana. Yule mzazi anakuja juu, hivi wewe unajua uchungu wewe wa kuzaa? Mama anakuja juu, anakugombeza dadangu hapa, anakwambia hivi wewe unajua uchungu wa kuzaa wewe? Eh? Na wewe uzae wa kwako, afu kamwambia maneno hayo. Kwa hiyo isitukatishe tamaa. Yaani hayo maneno tuyapokee kama ni kitu ambacho kinatupush, kinatusukuma tufanye kazi kwa weledi zaidi. Ndio.
Sasa nataka kuuliza kwamba mzazi, mimi nishagundua, nimeshaona viashiria hivyo, dalili hizo, napaswa kufanya nini sasa? Natumia lugha gani? Natumia mbinu gani ili huyu mtoto wangu nimweke sawa, nisije nikajikuta kwenye lugha ambayo natumia mimi ndio nikamfanya kapoteza kabisa direction.
Wengi kwenye jamii tunachukulia kwamba mtoto, yani mimi kama mimi nasema ni mtoto wa kwangu mimi, kumbe ninahitaji jamii inisaidie pia kutafuta msaada, kitu cha kwanza. Lakini kabla ya msaada, wewe tengeneza mazingira ya urafiki na huyu mtoto wa karibu. Mara nyingi sana wazazi tuna ile nini, tunatumia nguvu nyingi sana kuwalea hawa watoto, tunakuwa wakali tu, yani muda wote wewe unamkaripia mtoto. Kwa hiyo ile saikolojia inamwathiri, anaona kabisa kwamba hata kumshirikisha pengine Kule shuleni alipewa sigara na mwanafunzi mwenzake, au kijana huyu amepata akasema, mimi baba, kuna rafiki yangu mmoja nimeona amenipa kitu akasema nivute, mimi nikakataa au nilivuta. Kwa hiyo tayari inakupa kiashiria na wewe mzazi kuchukua hatua. Lakini pia kukaa na watoto pia. Tukikaa na watoto kirafiki, kuanza kudodosa baadhi ya mambo fulani, wataweza kutushirikisha vitu vingi sana. Nadhani kama kipindi kilichopita nilizungumza kwamba mtoto mmoja ambaye alikuwa darasa la 3, lakini kutokana na tabia na mwenendo wa mama kutokuwa rafiki zaidi na yule mtoto, yule mtoto mdogo wa darasa la 3, lakini anaambiwa wale wanaokuja pale nyumbani ni wanaume, lakini anamlazimisha kwamba wale wanaume waweze sasa sisi tuseme kwamba yule mtoto analazimishwa kufanya ngono na hawa wanywaji wa pombe. Sasa hiyo kama unakuwa mkali tu, huyu mtoto
Hawezi kusema.
hawezi kusema, au kafanyiwa kitendo kibaya huko nje, kabakwa, lakini hatasema. Tukumbuke kwamba leo hii tukifumbia haya mambo ya kuto kusema uwazi na watoto, kuwaelekeza vitu vibaya na kuwaelekeza vitu vizuri, baadaye vyote wanaviweka kwenye kikapu kimoja, hatutajua na wala hawatajua hawa watoto kwamba tuelekee wapi.
Na umezungumza hapa kwamba hadi shule ya msingi kuna baadhi ya watoto ambao tayari wameshaanza kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Naam.
Mnafanya nini sasa ili muweze kuzuia hawa watoto kuingia huko, kwa sababu wengi wanashawishiwa kama ambavyo umesema, onja, jaribu, anajaribu mara ya kwanza, ya pili anazoea, anakuwa mtumiaji, anamshawishi na mwingine. Mnafanya nini sasa ili kuzuia, au ndo tunasubiri mpaka waingie alafu waje kule kituoni?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali lako zuri sana ambalo linaweza kutujenga wasikilizaji, watazamaji, na kwamba nini kifanyike au nini tunapaswa kufanya. Tunasema huyu mtoto tusisubiri matokeo. Kwenye kipindi kilichopita nilisema tunashughulika na kitu kuzuia dawa za kulevya zisiingie, lakini pia vile vile kuondoa uhitaji. Tunasema ni hatua ambazo ni mbili, lazima uende nazo zote. Kuzuia bidhaa isiingie, lakini uzuie huyu kwenda kuitafuta. Sasa sisi kwa nafasi yetu tunaenda mashuleni, yaani ile ile elimu, kwenda kutoa elimu. Kwanza tunaanza na walimu, tunawapa package yao kwamba waweze kutambua. Kwa mfano hata hivi viashiria navyo huwa tunawafundisha kwanza waweze kujua, halafu na kama wamegundua kuna mmoja wa wanafunzi ana tatizo hilo ameshaingia, tunashauri waanzishe zile clubs. Zile club zinawasaidia wao kwa wao wanafunzi kuonyana kwamba huu mtindo haufai. Kwa hiyo tunataka kusema nini?
Klabu za kupinga matumizi ya dawa za kulevya.
Kwamba yes,
Na nyinyi mmefanikiwa kuanzisha kwenye shule?
sisi tunapoenda kufundisha ni lazima tuache hilo. Hiyo ni assignment tunaiacha pale, lazima waanzishe hiyo club. Kwa hiyo ni lazima tumesema tumeanza ngazi ya shule ya msingi na tulianza ni siku nyingi. Kumbuka kwamba tumeanza 2009. 2009 shule za msingi, sekondari hadi vyuo. Tunawapa elimu kwa sababu kijana ametoka Mtwara au ametoka Bukoba, ametoka yeye hajaingia sasa kwenye kundi la watu tofauti tofauti wenye makuzi tofauti tofauti. Sasa anapofika kule anafikiri ndio alivyoambiwa bwana, ukifika mjini, aliambiwa kwamba ukifika mjini lazima mchangamke. Yaani kumbe sasa kila atakachopewa akidhani kwamba ndivyo nilivyoelekezwa, mjini lazima uwe sharp bwana. Sasa atafika pale shuleni, anafika pale chuoni, anaambiwa bwana, ukitaka kujisikia vizuri hebu vuta hii kidogo, utajisikia vizuri sana. Sasa kwa sababu hana upeo huo wa hicho kitu, ataingia kwa sababu ya Lile kundi limemvuta. Ndio tumeona kwamba unavutika zaidi kwa sababu ya lile kundi ulionao, uvaaji, unaona unavaa na mimi nataka nivae hivi, ananyoa hivi nataka na mimi ninyoe hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta ana laptop na mimi nataka niwe na laptop, ana simu kubwa nataka niwe na simu kubwa, lakini ameipateje?
Mm. Mm.
Tumeshuhudia vijana wengi vurugu kwenye vyuo, wanakuja wanaiga kitu ambacho toka kule pengine hata mzazi hajamfundisha, lakini amefika huku kundi limemvuta akaingia. Tunakuta kulikuwa na migomo ya wanafunzi, lakini utakuta wanaoanzisha walio wengi aidha huku chini hawakupewa misingi na malezi yanayostahili. Sasa katika malezi lazima tuunganishe yote, tusibezi tu kwenye masomo, tubezi kwamba na maisha ya kawaida huku kumwandaa huyu kijana kesho atakuwa nani.
Mm.
Hii ni ya msingi sana.
Ninyi kwa kazi ambayo unaofanya nzuri sana na kupongeza, naendelea kupongeza katika kufuatilia na kufanya tathmini ya watu ambao mmekuwa mkiwapokea na kuwafanyia counseling na kujaribu kudodosa kudodosa na kufuatilia, mmewahi kugundua kwamba malezi yamechangia kwa kiasi gani kuwafanya hawa watoto wajikute wanaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Asante sana. Yaani hilo tunasema 75% katika familia zetu, wazazi, walezi tunachangia hilo, kwa sababu leo hii ndugu yangu hapa unaondoka kazini saa ngapi, unafika nyumbani saa ngapi? Yaani umejiwekea utaratibu na umeweka utaratibu kwamba kila jioni au kwa wiki mara mbili kaa na watoto wako, ongea. Unajua hawa watoto wana vipaji vingi, lakini kumbe kwa kukaa nao unaweza kugundua kwamba mtoto huyu anasoma, lakini anasoma ili iweje? Muulize tu kwamba mwanangu unasoma, unataka yani baada ya kusoma ili uwe, anasema mimi nataka niwe mwanasheria. Oh, mimi nataka niwe daktari. Ukamuuliza kwamba ni masomo gani anapaswa kuyasoma. Yaani si tu kwa ujumla, kwa sababu anaona wengine wanasoma, anasema nataka niende chuoni kwa sababu ameona mtoto wa jirani anasoma.
Mm. Mm.
Lakini kumbe tukiingia sasa kwenye uhalisia wa kueleza nini unapaswa kukifanya, hatua za kuchukua, basi hata hili
Mm. Mm.
la dawa za kulevya hili linaweza tukatunani sana kama tutakuwa tumetengeneza ule ukaribu wa hawa watoto ili wawe na ndoto, kwa sababu kama ataingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, manake ndoto zote zinapotea na sio lengo,
Mm. Mm.
Na jukumu hili sio la familia tu, ni jamii kwa ujumla, kwa sababu leo hii mbunge wangu kama wazazi, walezi, jamii isingemwandaa, leo hii ningekuwa na mbunge mzuri anayetambua mahitaji ya wilaya yake, ya jimbo lake.
Mm. Jimbo lake. Mm.
Leo hii tuna viongozi, mawaziri, tuna mainjinia, tuna madaktari, lakini kama tungekuwa hatujajenga familia ambayo ina mwelekeo mzuri, manake tungekosa hayo yote.
Kwa 75%, 25 ndio unaenda kuipeleka kwenye makundi, vishawishi na hivyo na hivyo.
Anajitegemea.
Mm-hmm. Okay. Na mtazamaji wa Dodoma TV na mtazamaji pia wa Morning Power, muda ukiangalia umekimbia sana sana sana. Na tulikuwa na Bwana Christian Mlelwa, yeye kutoka pale Wisdom Dispensary, ni mshauri wa waraibu wa dawa za kulevya. Tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na viashiria vya hawa ambao vinaonyesha wanaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Umemsikiliza, ametoa maelezo mazuri sana. Viashiria hivyo vikoje, wazazi, walezi wanachangia kwa 75% kuwafanya watoto wao wajikute wanaingia kwenye viashiria hivyo. Lakini mwisho wa siku kama jamii lazima twende kwenye mstari ambao umenyooka kwa wazazi, walezi, na tulikuwa tunazungumza hapa na Mariam kwamba viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana kwenye mambo mengi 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 sana, kwa sababu wanaishi nao, wanakaa nao huko. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ukiona kwenye eneo lako kuna watu kama hawa, basi wewe kwa utaratibu na kwa lugha nyoofu unaweza ukawafuata na kuzungumza nao. Nadhani ukianzisha wewe wenyewe ndani wanapata ile feeling ya kuona sasa ni wakati wa kuacha. Labda neno lako la mwisho kabisa Bwana Christian Mlelwa, kwa sababu najua mimi na wewe au sina wewe sio mwisho kabisa kuzungumza, tutakuita tena hapa.
Neno langu ni wito kwa jamii kwa ujumla. Mara nyingi sana tutengeneze utamaduni wa kukaa na familia, ndipo tunaweza tukajua hivi viashiria nilivyosema. Unaona mtoto tu anachangamka sasa, siku hizi mtoto wangu anachangamka kweli. Sasa hujui nyuma yake huu uchangamfu unatoka na nini. Kwa hiyo tukikaa nao kwa urafiki zaidi ni nzuri zaidi, na wao watakuwa huru zaidi kujieleza yale yanayowasibu. Na niombe sasa kwamba serikali na mamlaka dawa za kulevya, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kwamba tushirikiane kwa pamoja na sisi ambayo tunatoa elimu hii. Basi wito wangu labda pengine tungepata ofisi ambayo inakuwa ni jirani Dodoma hapa mjini, ili iwe center ya hawa vijana kupata hii package ya counseling, kwa sababu wale wanahitaji kushare wao wenyewe kwanza, washirikishane kwamba mimi toka asubuhi mpaka saa hizi jioni hii saa 10 leo nimeshinda nina njaa, ambayo tumeona kwenye kipindi kilichopita nilisema njaa ni mojawapo inaweza kumvuta mtu akaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tuombe sasa kwamba serikali na imani ni sikivu sana, tukipata eneo hilo hawa vijana wakawa wanakutana, wanashirikishana, wakafanya na mambo mengine ya kujengana, hatimaye tutakuwa na taifa ambalo lina nguvu kazi ambayo imeandaliwa.
Sawa, asante sana, tunakushukuru kwa kuja na tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji, muda wetu umetupa mkono sana. Kesho pia ni siku, tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi. Bado tuna mtiririko wa masuala mbalimbali ambayo tunazungumza na wewe hapa kupitia Morning Power. Usikose kuungana nasi kesho kupitia kingamuzi chako cha Star Time channel namba 113.